إننا في هذه الليلة المباركة إن شاء الله، وفي هذا المسجد المبارك إن شاء الله، سنعيش مع عنوان مهم جدا: موقف الأئمة الأربعة في اتباع النبي صلى الله عليه وسلم. عنوان محاضرتنا hadha huwa. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi wa Mtume Muhammad, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndani ya usiku huu wa leo, ndani ya msikiti huu mtukufu, nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, ndani ya Buyenzi hii barabara ya 13, tutaishi na anwani muhimu sana. Anwani ya muhadhara wangu unasema: msimamo wa maimamu wa nne juu ya kumfuata Mtume Muhammad. Maimamu wa nne wana mtazamo gani juu ya kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam? Sote tunafahamu ya kuwa urithi aliyotuachia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni vitu viwili, kama jaa dhalika fil hadithi sahihi sarihi annahu sallallahu alayhi wasallam qala taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abada kitab Allahi wa sunnati. Mtume sallallahu alayhi wasallam anauambia umma wake kwa ujumla, popote pale walipo katika ulimwengu huu, nimekuachieni vitu viwili, mkiwa tayari kuvifuata, mkiwa tayari kuvienzi, mkiwa tayari kuvikombatia, hamtopotea baada yangu milele. Kisha akasema kitabu cha Allah, Qur'ani tukufu, alafu akasema wa sunnati, na sunna zangu. Waislamu wa zama hizi, maisha tunayoishi, wengi wetu tunaishi kinyume kabisa na taratibu sahihi za Uislamu. Ukichunguza jamii ya Kiislamu yenye matatizo katika zama hizi, utagundua ni kwa sababu ya kuacha kufata kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammad. Laqad jaa inda Malik rahimahullah fi kitabihi al-Muwatta annahu qala lan yasluha akhiru hadhihi al-umma illa bima salaha bihi awwaluha. Al-Imamu Malik alikuwa akiitwa Imamu Dari al-Hijra. Anasema umma wa mwisho hawatofanikiwa, umma huu wa mwisho hawatofanikiwa, hawatopiga hatua mpaka wafate zile sera walizokuwa wakifata wale waliowatangulia. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu An-Nisa anasema waman yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wayattabi' ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira.
Waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, yule atakayemfanyia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam usumbufu baada ya ukweli kumbainikia na akafata njia isiyokuwa ya waumini, Allah anasema tutamwelekeza huko huko anakokwenda katika upotovu wake. Dini yetu ndugu Waislamu imekamilika, haihitaji mchango wa mtu yoyote wala ushauri wa mtu yoyote. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Leo hii alyawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimewakamilishia dini yenu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza neema zangu juu yenu. Wa raditu lakumul islam dina, na nimekuridhieni Uislamu kuwa dini yenu. Ili upate kufanikiwa ufate mafundisho sahihi, kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammad. Hivi sasa nakupeni baadhi ya akwali kwa mukhtasari tu ya maimamu wanne na msimamo wao juu ya kumfata Mtume na kutowafata wao wote, kipi walichokuwa wakihimiza. Tukianza na wa kwanza wao, Abu Hanifa. Alikuwa akiitwa Abu Hanifa, kunya yake, lakini jina lake sahihi alikuwa akiitwa An-Nu'man ibn Thabit. Kana faqihan, alikuwa ni bingwa wa fiqhi, alitafaqah sana katika fiqhi. Hatta qila fi haqqihi alfuqahau iyalu Abi Hanifa, mpaka wana wachuoni walimfagilia wakathubutu kusema watu wa fiqhi wote ni watoto wa Abu Hanifa. Abu Hanifa huyu imethibiti kwake akielezea dhehebu lake, msimamo wake, akasema katika maneno yaliyokuwa maarufu kabisa kwa Waislamu, idha sahha alhadithu fahuwa madhhabi, anayetaka kujua dhehebu langu mimi Abu Hanifa, basi popote pale itakapothibiti hadithi ya Mtume Muhammad, hadithi iliyo sahihi iliyo sarihi, basi mimi ndiyo msimamo wangu. Ina maana Abu Hanifa alitaka kutuambia ya kuwa yeye hakuja na jambo jipya, yeye hana dhehebu, dhehebu lake ni kufata mafundisho sahihi ya Mtume Muhammad. Yuko tayari kutekeleza hadithi zote zilizo sahihi, yuko tayari kujikataza yale yaliyokuja, makatazo yaliyokuja katika hadithi zote zilizo sahihi. Hii ni kauli ya kwanza ya Abu Hanifa An-Nu'man ibn Thabit. Katika kauli yake nyingine, katika kuthibitisha zaidi msimamo wake, anasema la yahillu li ahadin, si halali kwa mtu yoyote yule, an ya'khudha biqaulina ma lam ya'lam min aina akhadhnahu. Abu Hanifa anazuia watu kumfata yeye, anasema si halali kwa mtu yoyote kuchukua rai zangu mimi kama Abu Hanifa, kuchukua kauli zangu mimi kama Abu Hanifa, kuchukua mafundisho yangu mimi kama Abu Hanifa bila ya kujua na mimi nimetolea wapi. Angalia imamu aliyekuwa mwadilifu. Ukigundua lisanu hali yake inatuambia, ukigundua kauli zangu, maelekezo yangu, mafundisho yangu Yapo kinyume kabisa na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, basi eleweni kabisa ya kuwa mimi sina haki ya kufuatwa wala kuigwa. Katika kauli yake nyingine, kauli ambayo yustahaqu an yuktaba bimidadi dhahab, inastahiki kuandikwa kwa wino wa dhahabu, alikuwa akipenda kusema haramun ala man lam ya'rif dalili an yufti bikalami. Anasema ni haramu kwa mtu yeyote yule asiyejua dalili yangu katika masala miongoni mwa masala, akawa anafanyia kazi maneno yangu. Ina maana katika ibara hii Abu Hanifa anataka kukwambia kabla ya kuchukua msimamo wake, kauli yake, fatwa zake ukawapelekea umma wa Muhammad, kwanza chunguza yeye kapata wapi. Ikiwa yeye mwenyewe Abu Hanifa ni jitihada zake ndizo zilizompelekea, hana dalili iliyo wazi kabisa katika kitabu na sunna, basi kauli yake mwachieni yeye mwenyewe, anayestahili kufuatwa ni Mtume Muhammad peke yake. Akasema tena katika maneno mengine yaliyo mazuri zaidi, anasema fa innana bashar, jamani, japokuwa sisi ni wana wa chuoni, japokuwa sisi ni maimamu, lakini kumbukeni ya kuwa sisi ni wanadamu. Hakuna mwanadamu aliyekamilika. Alkamalu lillah wannuqsanu lilmakhluq, ukamilifu siku zote ni wa Allah na upungufu ndio wa mwanadamu. Mshairi mmoja wa Kiislamu anasema man alladhi ma saa qattu wa man lahu alhusna faqat, ni nani ambaye hajawahi kukosea kabisa na ni nani ambaye ana mazuri matupu? Anasema fa innana bashar, jamani sisi maimamu ni wanadamu. Naqulu alqawla alyawma wa narji'u anhu ghada, leo tunasema hiki, kesho tunajirudi juu ya kauli ya jana. Alimwambia siku moja mwanafunzi wake Yaqub Abu Yusuf, alimwambia waihaka ya Yaqub la taktub kulla ma tasma'u minni fa inni qad ara al-yawma ar-ra'ya wa atrukuhu ghada wa ara ghadan wa atrukuhu ba'da ghadin. Baada ya kumwona mwanafunzi wake Abu Yusuf Yaqub anapenda kuandika kila anachokisema imamu, akamwambia waihak, chunga vizuri wewe, angalia usiandike kila anachokisema, kwa sababu leo nasema na kesho nasema vingine, kesho kutwa nasema vingine. Hii ina maana gani? Haina maana kwamba hawakuwa na msimamo, bali walikuwa wana maana, wana msimamo. Leo akisema kitu, kesho akapata dalili, basi kauli ya jana analifukia, anafata dalili. Akaendelea tena katika maneno yake mazuri sana, sikiliza vizuri sana ewe kijana wa Kiislamu, pale aliposema idha qultu qawlan yukhalifu kitab Allahi wa khabara rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fatruku qawli. Jamani, anasema mimi Imam Abu Hanifa mkinikuta siku yoyote au mkikuta katika vitabu vyangu nasema kauli inayokwenda kinyume kabisa na kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammad, basi anasema acheni kabisa kauli yangu na fuateni kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadha qad qalahu qadiman ash-Shafi'i rahimahullah. Shafi'i kama miongoni mwa maimamu wakubwa kabisa, alikuwa akiitwa kunya yake Nasiru Sunna wa Qami'ul Bid'ah, imamu mwenye kuzinusuru sunna za Mtume Muhammad na mwenye kuteketeza bid'a zote.
Alikuwa akipenda kusema katika makala yake yaliyo maarufu na mashuhuri, alilmu qala Allahu wa qala rasuluhu wa qala as-sahabatu wama siwa dhalika fawasawisu shaitani. Anasema jamani, ilmu ni kusema Allah amesema. Ilmu sahihi kusema mtume amesema, bimaana kuzungumza kwa ushahidi, au kusema sahaba wamesema. Kinyume na haya, ukimkuta mtu anazungumza katika mazungumzo yake hakutumia dalili hata moja katika Qur'ani, katika Sunna, hadithi zilizo sahihi, wala kauli za masahaba, elewa ya kuwa hayo ni waswasi wa kishetani. Huu ni msimamo wa al-Imamu al-A'zam Abu Hanifa an-Nu'man ibn Thabit. Fataala ma'i al-ana ila imami dar al-Hijra. Hivi sasa naomba uendelee kuniazima masikio. Angalia Imamu Dar al-Hijra Malik ibn Anas alikuwa ana msimamo gani na yeye juu ya kumfuata bwana mkubwa Mtume Muhammad. Malik imekuja katika kitabu cha At-Tamhid juzuu ya kwanza ukurasa wa 73 ya kuwa watu wa vijiji zama zake walijikusanya wakaandika maswali 40 mazito kwa Malik, wakamwandalia kijana katika vijana wao kipando, wakampa zad, pocket money, chakula na vinywaji vya kutumia njiani. Nenda kwa Imam Malik, waambie Waislamu wa vijiji fulani wana matatizo, wanataka kujua fatwa ya masala haya 40. Ndugu yangu, alipofika mjumbe mgeni kwa Imamu Malik kumuuliza maswali yale, angalia maajabu. Falamma istamaa Malikun ila al-as'ila 40 sualan, aliposikiliza maswali 40 Imamu Malik, ndugu yangu namzungumza, faajaba Malikun an 40 wa sakata an 36. Allahu akbar. Katika maswali 40 amejibu maswali manne, maswali 36 akasema Allahu a'lam, haya siyajui, Allah ndiye anayajua. Mjumbe hajakubali, akamwambia anta Malik imamu dari lhijra, ilaika tudrabu akbadu libil wa ilaika rihla, wewe ni imamu mkubwa kabisa Malik, alladhi qila fi haqqihi la yufta wa malikun fil madina. Wanawachuoni kwa sisi Tanzania tunasema walimfagilia, wamemsifu kiasi cha kusema si ruhusa kutoa fatwa katika masala ya kidini ikiwa Maliki angali iko hai Madina. Anajibu maswali manne katika maswali 40. Anasema haya Allah ndio anayajua, mimi bado sijayafikia. Maa anna Malikan kana bahrun amiq la sahila lah, pamoja na Malik alikuwa ni bahari kubwa isiyokuwa na mwisho wala kikomo juu ya ilmu alizompa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini maswali 36 zinamshinda. Alipoulizwa akasema, yule bwana asema, madha aqulu li ahli, walionituma hawatoniamini nikisema Malik amejibu maswali manne tu. Akasema qul liqaumika, waambie watu wako, inna malikan yaqulu Allahu a'lam. Malik anakuambieni maswali haya 36 yeye hayajui, anayeyajua ni Allah subhanahu wa ta'ala. Imamu mkubwa kabisa. Wa hadhihi hiya ayuha shabu almuslim hiya amanatul ilm, na hii ndiyo inaitwa amanatul ilmi, ujibu kile unachokifahamu na kile usichokujua useme Allahu a'lam. Al-Imamu Malik na yeye msimamo wake juu ya kumfata Mtume Muhammad, wote maneno yao yalikuwa yakifanana na kulingana, wote walikuwa wakiwahimiza umma badala ya kuwafata wao wamfate Mtume Muhammad. Akasema innama ana basharun ukhti'u wa usib. Jamani, mimi Malik ni mwanadamu, huwa nakoseaga na napatiaga. Fandhuru fi ra'yi, nikitoa rai katika dini, kwa sababu al-usul ash-sharia au zile asli za kisheria ambazo zimekuja katika fiqhi kwa mujibu wa fuqaha ulislam, Waislam tunatakiwa kufuata kitabu, alafu sunna, alafu al-ijma', alafu al-qiyas. Hayo kwa haraka haraka kayatazame katika kitabu cha al-Imam al-A'zam Bukhari wa zama hizi Muhammad Nasiruddin al-Albani, katika kitabu chake kinachoitwa Adabu Zafaf ametaja hizi mambo ya msingi ambayo wamechukua istimbati wanawachuoni humo humo ndani ya kitabu na sunna. Anasema Malik, chunguzeni sana jamani rai zangu, msiachukue moja kwa moja. Fakullu ma wafaqa alkitaba wassunnata fakhudhuhu, kila rai fatwa nitakayoitoa itakayokwenda sambamba na kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammad, basi achukueni. Wa kullu ma lam yuwafiq alkitaba wassunnata fatrukuhu, na kile mtakachokiona kuwa hiki hakifanani na kitabu na sunna, basi viacheni. Malik hapa anakusudia tuache taasub. Kuna baadhi ya Waislamu hasa sisi wa Afrika, East Africa hii, huwa tunasema hatuko tayari kufata rai au kauli ya imamu yoyote zaidi ya Shafi'i, jambo ambalo kisheria ni kosa. Wote hawa ni maimamu wetu, na wote hawa ni mujtahiduna, wamefikia katika daraja ya ijtihad, na wote hawa ni ahlu sunna wal jamaa, wana mazuri na wana mapungufu kama wanadamu. Hizi ni njia nne, ukizifata utakuta mwishoni unafika kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kitu kimoja sina budi ya kukiweka wazi, angalieni msije mkanielewa vibaya. Mtu akaja akasema leo tumepewa muhadhara, tunaambiwa na Sheikh Nurdin Kishki ya kuwa haramu kuwafuata maimamu wanne. Hapana. Ndiyo maana katika aqida ya Ahlu Sunna wal Jamaa tunatakiwa kufata kitabu na sunna ala fahmi salafi lumma, kitabu na sunna kwa fahamu ya wema waliopita. Ninachokitahadharisha mimi kumng'ang'ania imamu mmoja na kuacha kufuata mwingine, hata kama atakuwa na hoja kubwa kuliko yule imamu wako. At-taassub tumekatazwa. Tuchukue dini yetu kupitia katika maimamu wote hawa wanne, alafu tuangalie wanapoikhtilafiana juu ya masala, nani ambaye kauluhu aqwa wa arjah, kauli yake ina nguvu na ndiyo sahihi zaidi kuliko mwingine, basi hapo itabidi umwache imamu ufate imamu mwingine kwa sababu ya dalili. Ndivyo wao walivyotufundisha ndugu zangu Waislamu. Akaendelea Imam Malik akasema, laisa ahadun ba'da an-nabiy sallallahu alayhi wasallam illa wa yu'khadhu anhu wa yutrak, hakuna mwanadamu yeyote baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam isipokuwa maneno yake hufuatwa na huachwa. Mtu ambaye maneno yake yakithibiti, amri zake, makatazo yake hutakiwi, huna khiari ya kuzibagua, bali ni lazima uzifuate, ni Mtume Muhammad peke yake. Allah anasema katika suratu Al-Ahzab, katika aya iliyo maarufu kabisa na sote tunaifahamu aya hiyo, anasema wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu Idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, wala haiwi kwa muumini wa kiume wala muumini wa kike pale ambapo Allah na mtume wanapohukumu jambo wao wakawa na khiari. Huna khiari, lazima ufate amri za Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa fil hadithi sahihi ayuha shabu almuslim ta'lamu jayidan anna nabiyana qal kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Qalu wa man yaba ya rasul Allah? Qala man ata'ani dakhala aljannah wa man asani faqad aba. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi sahihi anasema umma wangu wote wataingia peponi isipokuwa yule atakayekataa. Masahaba wakamuuliza, ni nani wa kukataa pepo ya Allah ewe mtume wa Mungu? Akasema, yoyote atakayenitii mimi Muhammad huyo ataingia peponi, na atakayeniasi huyo ndiye aliyekataa pepo. Kilugha, watu wa lugha wanatufahamisha uzani, mizani ya maneno ilitakiwa ije hivi: man ata'ani dakhala aljanna wa man asani dakhala an-nar, atakaye nitii ataingia peponi, atakaye niasi ataingia motoni. Lakini hakutumia hivyo kwa sababu aqida ya Ahlu Sunna wal Jamaa, huwezi kumwingiza mtu motoni akiwa hai, hata kafiri. Huwezi kusema fulani madama ni Joseph ni mtu wa motoni, huenda akaja kusilimu na katubu. Lakini atakayeondoka na imani isiyokuwa ya Kiislamu, dalili zimeweka wazi kwamba ni mtu wa wapi. Na ndio maana Mtume akasema atakayenitii ataingia peponi na atakayeniasi mimi huyo ndio aliyekataa pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imamu Malik akaendelea katika maneno mengine yule maarufu akasema, kullun yu'khadhu anhu wa yuraddu illa sahib hadha al-qabr. Na ndio maana akaitwa Imamu Dari al-Hijra, imamu wa mji wa Mtume Muhammad. Alifia pale Madina, alizikwa katika makaburi pamoja na masahaba katika makaburi maarufu yanayoitwa Al-Baqi', pale pale karibuni kabisa na msikiti wa Mtume Muhammad. Huwa akifundisha hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Siku ya hadithi alikuwa akipenda kuvaa mavazi mazuri sana, akipenda kujipaka manukato zaidi. Akiulizwa anasema, leo nasoma hadithi za Mtume Muhammad, leo ni somo la hadithi, lazima nivae kihadithi. Lakini akiwa na fiqh anakuwa kawaida. Mpaka siku moja akiwa anasoma hadithi, akawa wanafunzi wanamtazama kila mara anakunja uso, uso unabadilika, unakuwa mwekundu kama mtu aliyokamata wanaingiri au tumbo au maumivu fulani. Alipomaliza akamuuliza, ya Imam, tulikuona mara kwa mara wakati unafundisha unastuka hivi kama una maumivu, nini tatizo? Anasema, ladaghatni aqrab, nge alikuwa ananigonga zaidi ya mara 20. Akaambiwa, Imam, wewe unajua maumivu ya nge na sumu zake, kwa nini hukukatisha ukatafuta dawa haraka? Akasema, karihtu an aqta'a haditha rasulillah, nimeona vibaya kukata hadithi za Mtume kwa maslahi yangu mimi binafsi, nikaona bora niumie, maneno ya Mtume nisiyakatishe katikati.